Bwana, inakuaje? Mambo ni vipi? Of course, time nyingine tena. Leo bana, inakuaje? Mimi natumaini uko guri kabisa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Leo tuna story ambayo inahusiana na PDD. Hiyo bana, sasa hii info inasema hivi. Of course, mwanamke ambaye alidaiwa kuwa alikuwa na umri wa miaka 13 wakati wa show bana Sean Jay-Z Carter na Sean Diddy Combs walipombaka baada ya tuzo za muziki za MTV mwaka 2000. Anasikika kwenye rekodi akikiri bana Jay-Z kuweza kumfanyia bana vitendo ambavyo havikuwa kiusahihi kabisa. Sasa shtaka la mwanamke huyo dhidi ya Jay-Z na Combs limeondolewa kabisa, ikiwa ni maana kwamba haliwezi kufuatiliwa tena. Rekodi hiyo ambayo sehemu yake ilipatikana ABC News na mazungumzo kati ya mwanamke huyo anajulikana kama Jane Doe na mpelelezi wawili binafsi walikuwa wakiwakarishi Carter. Alikuwa tu pale, lakini hakuhusika namna yoyote na vitendo vyovyote vya unyanyasaji wa kingono kwako, aliuliza mpelelezi binafsi. Wakili wa Carter Alex Spiro anakuambia kwamba Jay-Z amewahi kukutana Jane Doe kwenye rekodi hiyo. Mwanamke huyo anasikika akiwaambia wapelelezi kwamba wakili wake Tony Buzbee aliwashawishi bana kumshtaki Jay-Z. Maoni yako ni yapi kuhusiana na issue ya Jay-Z lakini pia Sean Diddy awezobana? Huyu hapo Mnyamwezi anaitwa bana PDD enjoying kutokea nyumbani Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Bongo kumekuwa kuna story nyingi kinoma ambazo zimezidi kwenda viral. Enjoy.